Global TV. Leo ni siku ya 40 ya aliyekuwa mwanamuziki wa dansi nchini Tanzania, Kikumbi Mwanza Mpango almaarufu kama King Kikii, mzee wa kitambaa cheupe. Hapa ndipo alipokuwa akiishi nyumbani kwake na ndipo inapofanyika misa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, na kama unavyoona sasa hali ilivyo nyumbani kwake. Mimi ni Gabi Mtanzania.
Kwa yote mema aliyoyatenda hapa duniani, na kwa sadaka ya misa hii takatifu tunaweka maombi mbele yake Mungu aweze kumkaribisha kwenye furaha za milele mbinguni. Tunaomba pia kwa ajili ya familia yake ili kila alichokiacha marehemu mzee Boniface kiweze kuzaa matunda ya muunganiko katika familia na katika jamii kwa ujumla. Tunafahamu kwamba sisi sote tupo safarini hapa ulimwenguni na maisha yetu yanakamilika kule ambako Mungu ametuandalia, yaani mbinguni. Tunapokuwa katika safari hii, kuna wengine wanatangulia, wengine wanabaki, lakini tunajua kwamba hatima yetu ni mbinguni. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu kwa ajili ya maisha ya mzee Boniface King Kikii, lakini pia kwa ajili yetu sisi wenyewe ili tujiandae vema kwa maisha ya baadaye mara baada ya maisha ya hapa ulimwenguni. Kwa nafasi hii basi, ili sadaka yetu iwe na kibali machoni pa Mwenyezi Mungu, tukiri kwanza dhambi zetu na tumuungamie Mwenyezi Mungu ili ajumuike naye. Wajibu wetu sisi ni kusali kwa ajili yake, kumwombea ili kama hajaunganika na Mwenyezi Mungu kwenye furaha za milele, basi ombi letu Mungu aridhie na amkaribishe kwenye furaha za milele. Hiyo ndiyo zawadi pekee kubwa tunayoweza kumpatia ndugu yetu huyu ambaye tulimpenda, ambaye alitufaa sana. Tunajua namna ambavyo ana nafasi katika kila mmoja na sehemu yake ya maisha. Swali lingekuwa gumu sana kama mimi na wewe tungeulizwa, ukiondoka hapa duniani kwa njia ya kifo, ungependa watu wakukumbuke kwa kitu gani? Kitu gani ambacho mpaka sasa katika umri wako, kijana, mtoto, ambacho pengine umekiacha hapa duniani ama unaweza kujivunia kwamba
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.